Tumesoma Biblia kwa muda mwingi na tunasoma mpaka sasa. Na somo ambalo tunasoma, nimesikia watu wengi wakisema wamesoma Biblia na kuijua kabisa. Jina la Bwana litukuzwe. Lakini kwangu ninaamini hauwezi ukaijua Biblia. Manake inasema ya kwamba neno la Bwana ni mpya kila siku. Vile ulisoma leo, ukisoma kesho unapata ufunuo mwingine. Jina la Bwana litukuzwe. Vile ulisoma juzi, ukisoma kesho utapata nini? Ufunuo. Kwa hivyo neno la Baba ni mpya kila. Kwa hivyo mimi husema bado najifunza. Yesu alikuwa mwana wa Mungu, lakini naye pia alisoma maandiko. Si ni ukweli? Kwa hivyo hata mimi ninajifunza, lakini nahubiria waliojua Bible zaidi. Hujawahi ona unahubiri mpaka wanakwambia hapo ungehubiri hivi. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo fungua Bible yako, huo mstari mwenye unaujua. John chapter 1. Very simple book. Yohana 1. It is very simple. John chapter 1 and verse number 12. Is a verse that have 16 words. 16 words ziko tu pale. Unasoma. Tusome kwa haraka.
Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari mdogo wa 12 inasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Aha.
Ndio wale waliaminio jina lake. Bwana bariki neno.
Bwana abariki andiko. Nasema Bwana abariki andiko. Ninaomba kuhubiri pamoja na wewe. Bwana abariki andiko. Ningetamani uandike tu pale kupewa uwezo. Very simple. To receive power. To be given power. Waliobatizwa, walioenda kwenye maji wakazamishwa ndani. It is a day that you are going to receive power. And already received power in the water. It's just a confirmation and double power over your life. Jina la Bwana litukuzwe. Hakuna kitu Mkristo unaweza kifanya bila kupewa nguvu. Ulimwengu tunaoishi una nguvu aina tofauti. Kuna nguvu za wachawi, kuna nguvu za waganga, laana ina nguvu zake, matatizo yana nguvu zake, njaa ina nguvu zake. Jina la Bwana litukuzwe. Kila kitu kina nini? Nguvu zake. Kuna watu pia wanajua irisi ina nguvu zake. Hata hapa kuna wale wanajua mfupa wa nguruwe una nguvu zake. Si ni kweli? Hata wengine wanajua mafuta ya nguruwe yana nguvu zake. Ambia jirani ni wewe. Kuna watu wanaamini mafuta ya nguruwe. Ukijipaka hata mtu akuangalie ni nini na unasema inazuia. Kwa hivyo pia kuna mtu anaamini mafuta ya nguruwe. Huko kwetu pia kuna mtu anaamini kuna kamatawi hivi kanawekwa kwa entrance ya mlango hivi. Sijui inaitwa nini ile inazunguka sana hivi. Na kuna wanabiashara pia mnaweka mahali mnaweka pesa. Wanaamini pia ina nguvu zake. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo kuna nguvu aina nyingi. Wapendwa, kabla wampokee Kristo walitembea chini ya nguvu fulani. Walipokiri Kristo na kubatizwa, wameunganishwa kwa imani katika jamii ya Kristo. Jina la Bwana litukuzwe.
Kabla wajielewe walikuwa ulimwengu. Na ndio Yesu akasema, nendeni ulimwengu kote mkaihubiri Injili na mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Jina la Bwana litukuzwe. Lakini wanadamu wamebadilisha sasa, hata sio kutengeneza wanafunzi, ni kubadilisha washirika. Kuna tofauti ya mwanafunzi wa Yesu na tofauti ya mshirika. Mshirika kwa Kiingereza is just a member of the church but not a disciple of Jesus Christ. Na makanisa yamejaa washirika, hayajajaa wanafunzi wa Kristo. Churches are flooded with members, but we have few disciples. Jina la Bwana litukuzwe. If you want to understand a church is full of members, you will experience fight and quarrel. Lazima watapigana, lazima watazozana, lakini wanafunzi watakaa wakitii neno. Jina la Bwana litukuzwe. Mwanafunzi atasoma, sababu Yesu alipoita wanafunzi na tena akasema wanaonipenda watalishika neno langu. Jina la Bwana litukuzwe. Lakini uzuri wa mshirika, anapenda kanisa kuliko Kristo mwenyewe. Wanafunzi wanapenda Kristo, mshirika anapenda kanisa na anapenda pastor. Ukitaka kujua you are not a disciple, when your pastor is absent, you are absent. You are just a member because of your pastor. You are not a disciple because of Christ. A disciple in the church whether pastor ako, kama pastor hakuna, mwanafunzi wa Kristo ako kanisani. Lakini mshirika, church is full of members, and I declare today, ninahamisha washirika, ninaendea wanafunzi. Nahamisha washirika, naendea wanafunzi. Hata wabaki wawili, hao ni wanafunzi. Hakuna haja kukaa na 100 ya washirika bila wanafunzi. Makanisa yamejaza washirika, wamesahau injili ya kutengeneza wanafunzi. Na ndio Yesu akasema walionipokea watapata uwezo wa kuitwa wana wangu. Akasema walionipokea wanapewa uwezo. Kumbe Yesu alielewa, sio mshirika anapewa uwezo, ni mwanafunzi. Is a high time upatie Yesu maisha yako, uwe mwanafunzi wake. And that is why tunakufundisha ujielewe, uachane na ushirika, anza kuwa mwanafunzi. Na mwanafunzi anatii kile mwalimu wake amesema. Kanisa limekataa kuwa wanafunzi, limekatalia kuwa washirika. Jina la Bwana litukuzwe. And if you want to know you are not a disciple of Jesus Christ, and you want to know you are just a member, you need to read the word. Yesu akasema wanaonipenda watashika neno langu, watafanya vile ninasema.
Na mimi nitakaa ndani mwao na wao watakaa ndani mwangu, na kile ambacho watauliza nami nitauliza Baba yangu, na mimi na Baba yangu nitakuja kule waliko, nitakaa pamoja na wao, na lolote wanaloliomba mimi na Baba yangu tutawatendea. Haleluya! A teacher is answerable to the owner, and a disciple is answerable to his teacher. Who is your teacher? Jesus Christ. He is your teacher. You need to obey. You need to listen. Kwa nini watu kanisani wanajaza masengenyo kanisani? Because they are not disciples. They are just a member. That's why they can quarrel. That's why they can fight. That's why they can kill. That's why they can send people out of the church. But a disciple, Yesu akasema, you are my disciple. Can you go preach the gospel? A duty of the disciple is to reach the other disciples to bring the gospel of Jesus Christ. And the duty of a member is to sit in the church fighting one another. A duty of a member, lazima apige wengine kanisani. That is a member. But a disciple is busy reading the word. A disciple is busy in prayer. A disciple is busy in the fellowship. A disciple is busy fasting and praying. He has no time to fight anybody. He's doing whatever his teacher allowed him to do. Jesus said, if you are my disciple, you will do what I do. Alisema kama wewe ni mwanafunzi wangu, utafanya kile ninafanya. Kama wewe ni mwanafunzi, utafanya kile ninafanya. Uzuri wa mwanafunzi ambaye ni wa Yesu, aliponya wagonjwa, wewe mwanafunzi utaponya wagonjwa. Aliondoa mapepo, wewe mwanafunzi utaondoa mapepo. Aliponya vipofu, wewe mwanafunzi lazima wapone. That is a disciple. You do what your teacher told you. Unafanya kile mwalimu wako alikwambia. Mwalimu wako ni Yesu Kristo. Hapo ndio anasema wote walionipokea hao ni watoto wangu, nimewapatia uwezo. Waliobatizwa kuna neema. Ulikuja kama una uwezo, ulikuja kama una mamlaka, ulikuja kama umeonewa, ulikuja kama umekataliwa. But today you have power. I say you have power. Can everybody declare? Hebu jiambie nina uwezo. Nimepokea uwezo. Nimepokea mamlaka. Nimepokea mamlaka. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Hai, ninaleta ujumbe mzuri. Kuna wale walikuonea, wakajua we ni mtoto wa baba na mama, walijua we ni mtoto wa mjomba, walijua we ni mtoto wa nyanya yao, lakini leo ninakutabiria, sio mtoto wa baba na mama, wewe ni mtoto wa Mungu aliyekuumba wewe, akakuweka kwa tumbo ya mama yako, akakulinda miezi 9, ukazaliwa miezi 9, umefika mahali umefika, sio kwa ajili ya wazazi, ni kwa ajili ya Jehova. Akasema hivi, nilikujua kabla hata hujazaliwa, kabla hujawekwa kwa tumbo ya mama yako, kabla mama yako hajajua jina lako, mama yako alikuzaa, lakini nikwambie uzuri, haelewi hesabu za nywele yako. Alikuzaa miezi 9, lakini mahali pa hesabu haezi elewa, kwa sababu wewe sio wake, wewe ni wa Jehova. Anasema hivi, maisha yako ameyabeba kwa mkono wake.
Ninatoa unabii. Wachawi wanafikiria wamebeba maisha yako, waganga wanafikiria wanakuelewa zaidi, watu wanafikiria haueleweki. Jehova anasema wewe sio wao, wewe ni wa Jehova. Nasikia sababu wewe umepewa mamlaka ya kuwa mtoto wa Mungu. Nataka uelewe wewe ni mtoto wa Mungu kwa nini? Baba alipokuwa kule mbinguni aliona ameumba vitu vyote, aliona ameumba wanyama wote, lakini akasema kuna kitu moja sijakitengeneza. Akaita kamati, akaita archangels, akaita seraphims, akaita malaika wadogo, akaweka kamati, akawauliza na waambia, nimetengeneza kila kitu, lakini muniambie leo nataka kumfanya mwanadamu ambaye ni mfano wangu. Akaangalia kuna mtu, akaweka masikio ni mfano wa baba yake, akaweka macho ni mfano wa baba yake, akaweka miguu ni mfano wa baba yake. Akasema, baba, enda ulimwenguni, wewe ni wangu. Wanadamu akasahau, lakini Yesu akakuja akaangalia, akasema, baba yangu, kuna watoto alileta huku. Akaenda msalabani akakuta kuna mwizi, akasema hapana, hata kama uliiba wewe ulisumbuliwa, okolewa leo. Ndio akakuja akahubiri Injili, akasema sikia, akasema sikia, wote walionipokea, wote walionipokea, wote walionipokea, hata uwe mdogo, wote walionipokea, uwe una kazi, wote walionipokea, una kazi kubwa, wote walionipokea, unakaa kwa nyumba ya mabati, wote walionipokea, hauna pesa mingi, wote walionipokea, haukusoma, wote walionipokea, ulisoma, wote walionipokea, hauelewi kuongea, wote walionipokea. Hao ni nani? Hao ni nani? Najua akasema, hebu nisikize nikwambie. Akasema anajua mahali unaishi hapa kuna watu wana mamlaka juu ya maisha yako. Mahali unaishi hapa kuna watu wameinua madhabahu juu ya maisha yako. Mahali unakaa hapa kuna watu wameokota nywele yako, wana mamlaka. Lakini Yesu akaja akasema, nimekuja, nimepewa na wewe, na wewe, na wewe, na wewe, na wewe. Haleluya, haleluya, haleluya. So long as umenipokea, nimekupatia uwezo. So long as umeniitika, nimekupatia uwezo. Sikia nikwambie, mtu wa Mungu, sikiza vizuri nikwambie. Kwa nini amesema amekupa uwezo? Anajua kuna watu walikuzoea, anajua kuna watu wanakuchukia, anajua kuna watu wanakupangia mabaya, anajua kuna watu wanataka ukufe. Akasema sikia mwanangu, umenipokea, sasa mimi nimekupa nguvu, nimekupa mamlaka. Kuna watu walikulaani, mwanangu, nimekupa mamlaka. Kuna watu walikuroga, mwanangu, nimekupa mamlaka. Kuna watu wamefunga kazi, amesema mwanangu, nimekupa mamlaka. Kuna watu wamejua wewe ni masikini, amesema mamlaka, nimekupa, nimekupatia, nimekupa, nimekupa. Ananiambia amekupatia, ananiambia amekupatia. Walijua hauna mamlaka, wakakuja kwenye ndoto zako, wakakunyemelea kwa ndoto, wakachukua nguvu zako. Lakini Yesu amesema wale wamenipokea leo, wale wamenipokea hao sasa kuna mamlaka, kuna mamlaka, kuna mamlaka, kuna mamlaka. Haleluya! Yes! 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 There is power. Kuna mamlaka. Nasema kuna mamlaka. Kuna wale wamechukua maisha yako, wameweka kwa madhabahu yao, wameweka kwa uchawi yao, wameweka kwa hali yao, lakini leo, lakini leo, lakini leo, mtoto wa Jehova, pokea mamlaka, pokea mamlaka, pokea mamlaka, Ongea kidogo. Hayo ni mamlaka wanapokea, hayo ni mamlaka wanapokea. Ukimwamini Jehova leo, ukimwamini Jehova leo, mamlaka unapata. Waliokuharibia, waliokuumiza, waliokutesa, mamlaka ya Jehova ndio hiyo, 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 ndio hiyo. Power and authority. Sijui walikufanyia nini, sijui walikupeleka wapi, sijui walichukua nini yako. Ninaomba uniangalie. Wale wanamsaidia wanamsaidia. Ninakuletea unabii leo, ninakuletea unabii leo, ninakuletea unabii leo. Waliofunga maisha yako, waliokulaani, waliochukua vipawa zako, waliokuweka, natangaza mamlaka, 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 mamlaka.
Katika jina la Yesu.
Akasema kwa jina langu, kwa jina langu, hata walete nyoka utakanyaga, waweke sumu haitakumaliza, waende kwa wachawi haitawezekana. Kwa nini? Kuna mamlaka.
Haleluya. Asante Yesu.
Inuka kwa miguu zako, inuka tumwambie Bwana, asante kwa mamlaka, asante kwa mamlaka, asante kwa mamlaka, asante kwa mamlaka. Inulia Bwana sauti, mwambie unanibadilisha leo. Asante kwa mamlaka, asante kwa mamlaka, asante kwa mamlaka.
Mwenye mamlaka ni wewe.
Pokea mamlaka, pokea mamlaka, pokea mamlaka. Hiyo ndio mamlaka. Wote waliopokea amewapa mamlaka, amewapa mamlaka. Wewe ni mtoto wa Baba, wewe ni mtoto wa Jehova, wewe ni mtoto wa Ndio hiyo mamlaka, ndio hiyo mamlaka, ndio hiyo mamlaka. Ndio hiyo mamlaka. Unapokea leo, unapokea leo, unapokea leo, unapokea leo, unapokea leo, unapokea leo, unapokea.
Asante kwa kikao.
Ita mamlaka, pokea mamlaka yako, pokea mamlaka yako, pokea mamlaka yako sasa, pokea leo, pokea leo, pokea leo, pokea leo.
Umenipa mamlaka. Nasema wewe ni mwema. Wewe ni mwema Yesu.
Yes, Lord. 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 Yes, Jesus. Oh my God. I receive power. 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 I receive power.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Yesu, kupenda Yesu,
Oh my God.
Yesu,
Oh my God.
Yesu,
Oh my God. Yes, Lord. Yes, Lord.
nguvu unawilishe katika nguvu zako, uishe katika nguvu hizi, maana wewe ni mwema.
Oh my God.
Penda Yesu, Mfalme.
Oh my God.
Oh, yangu umeinua leo, ziliyoanza najua utaimaliza. Oh, itakufa moyo na najua
Oh Jesus.
kazi uliyoanza ndani yangu Mungu utaimaliza. Nimepaka mafuta mabichi ya nguvu zako, pembe yangu umeinua kwa nguvu zako.
Oh my God.
Tashinda vita vyote, mimi ni mshindi. Tashinda vita vyote, mimi ni mshindi. Oh, Yesu nakupenda, nakupenda. Nimepakwa mafuta mabichi, pembe yangu umeinua, ndio maana nina uhakika nitashinda.
Oh my God.
Mimi ni mshindi.
Mimi ni mtoto wako. Asante kwa uwezo huu.
Oh,
Thank you for your power. Power to heal.
penda Yesu, kupenda Baba, nakupenda wewe.
Power to deliver. Power to change history. Oh my God.
Asante kwa nguvu hizi, asante kwa pembe hizi kuziinua.
Oh my God. I receive new power. I receive power.
Wewe ni mwema, pokea nguvu zako.
I receive power.
Wewe ni mwaminifu,
I receive power. I receive power.
paka mafuta mabichi.
I receive power. I receive power. We are receiving power.
Nimepakwa mafuta mabichi, pembe yangu umeinua,
Oh.
ndiyo maana nina uhakika Wewe tabaki kuwa wapendwa peke yako.
Yes, Lord.
Hey.
Oh my God.
Asante, asante Yesu. Uwepo wa nguvu zako ni furaha kwangu. Uwepo wa nguvu zako ni ushindi kwangu. Hey, nakupenda Baba wa mbinguni, nastahili
Thank you, Jesus.
unipe ushindi uliokuwa pale msalabani.
Oh my God. Oh my God.
Ushindi huo huo umenipa, ulishinda kifo, umenipa pia mimi ushindi, uwezo.
Thank you for the grace and favor. Thank you, Jesus. Thank you, Father.
Asante Mfalme, tunakupenda wewe.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Wote. Oh, yes, Lord. Oh, my God.
Ulituma neno
Oh, my Savior.
lako nipone, wewe ni Bwana ponyaji,
Oh,
wewe ni Bwana utuponyaye, wewe ni Bwana
oh.
ponyaji, ulituma neno lako nipone, wewe ni Bwana ponyaji, wewe ni Bwana uniponyaye, wewe ni Bwana ponyaji, ulituma neno lako tupone. Wewe ni Bwana Isaya ponyaji, wewe ni Bwana utuponyaye, wewe ponyaji, ponyaji, ulituma neno lako tupone. Bwana ponya, ponyaji.
Yesu akasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale wanaoliamini jina lake. Hajulikani, akasema sio waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Haukuzaliwa juu mtu ndio alitaka, haukuzaliwa juu mama na baba walitaka, haukupatikana kwa sababu ya damu ya mama yako na baba yako. Ulizaliwa na kupatikana kwa ajili ni Mungu alitaka upatikane, na akatuma mwanawe, enda mwambie ya kwamba wote watakaompokea watahakikishiwa kuwa watoto wa Mungu. Hawa watoto wanapewa mamlaka, hawa watoto wanapewa uwezo, hawa watoto wanapewa mamlaka ya kuomba, wanapewa mamlaka ya kuhubiri, wanapewa mamlaka ya kufanya kazi ya Jehova, wanapewa mamlaka ya kuondoka katika damu ya familia zao, wanapewa mamlaka ambayo siyo ya mwanadamu. Supernatural power. That is the power you are receiving. Supernatural power. Power from heaven. Power from heaven. Power. Not power of the blood of a womb. Not power of an Not power of witchcraft. Power for the Son of God. Power for the Holy Ghost. Power for the Lion of Judah. Power. Receive power now. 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 Receive that power. Receive that power. Receive that power. Not power of your ancestors. Sio damu ya wajomba, sio nguvu za wajomba, sio nguvu za madhabahu ya kwenyu, sio nguvu za kule ulizaliwa, sio nguvu za ukoo wa kwenyu, sio nguvu za baba na mama. Ni nguvu za Jehova, ni nguvu za Jehova, ni nguvu za Jehova, ni nguvu za Jehova, ni nguvu za Jehova. Pokea, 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 pokea. Oh. Mtu anapokea nguvu, mtu anajazwa leo. Nguvu zako za maombi zilichukuliwa.